Armed na sisi ni raia.
Baadhi ya wanawake wa Kiislamu jijini Nairobi wamejitokeza kukashifu vikali maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika dhidi ya uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu nchini Supkem. Wanawake hao wanaotoka katika makundi mbalimbali ya Kiislamu wanasema maandamano hayo yanachochewa na watu wenye maslahi fiche na ambao wanataka kuvuruga uongozi wa baraza hilo. Wanasema kuwa vitendo hivyo vina hatari ya kugawanya jamii ya Kiislamu wakati ambapo umoja unahitajika zaidi. Wakizungumza jijini Nairobi, wanawake hao wamewataka wanasiasa kujiepusha na masuala ya kidini na badala wajihusishe na jukumu la kutoa huduma kwa wananchi. Walisisitiza kuwa migogoro ya uongozi ndani ya mashirika ya dini yanapaswa kutatuliwa kwa mazungumzo na taratibu ambazo zimewekwa badala ya maandamano.
So hii mambo ya tumeona watu wanaanza kuandamana kuandamana mpaka mwisho tunaona imeingia mpaka bunge. Sisi kama Waislamu hatufurahii mambo yetu ya Kiislamu kwenda kudiskasiwa bunge, maanake hii si political party, hii ni organization ya kidini. Okay, mi najua tangu kitambo ilikuwa pali popote katika Kenya nzima kukiwa na shida yote ya Waislamu sehemu yoyote, wale wakija kusikizanishiwa hapa na wanasikizanishwa na misikiti Waislamu community pali yote na mambo wanatoka ikiwa sawa, lakini sasa imefika mahali sasa vita ni ya Supkem. Sasa ni nani atakayeamua?
Kuna watu mahali fulani wamezoea kupatia watu handouts, wanakuja information inakuja ina change ikitufikia. Malalamishi zote ziko based na one-sidedness. Ukiangalia hiyo, most of the people wanapewa handouts ndo kudrive a hidden agenda yenye hatuielewi.
Kwingineko, mtazamaji, imebainika